Habari za wakati huu, karibuni katika Habari Wikendi. Jina langu ni Rehema Salim. Nitakuwa na wenzangu Claudia Mwakatobe atakayetuletea habari katika lugha za alama pamoja na Mohamed Salim tutakuwa naye katika utabiri wa hali ya hewa. Kwanza tupate muhtasari wa habari.
Mpaka sasa nchi yetu imebaini wagonjwa 12 ambao wamethibitika kuambukizwa ugonjwa huu.
Idadi ya watu walioambukizwa virusi vya corona Tanzania yafikia 12, tahadhari zaidi yahimizwa.
Wengine sasa hapa tukicheza nashikana ndio shida.
Nafikiri niseme tu kwa mtaa wetu inabidi tuwe waangalifu sana.
Virusi vya corona changamoto kwa utamaduni wa Kitanzania, familia za nena. Maambukizi ya COVID-19 yakithiri Italia, madaktari wa Cuba kutoa msaada. Naam, idadi ya watu walioambukizwa virusi vya corona hapa nchini imeongezeka na kufikia 12 baada ya wengine 6 kutangazwa kuwa wameambukizwa virusi hivyo. Rais Dr. John Magufuli ametoa taarifa hiyo wakati akilihutubia taifa kwa njia ya televisheni akiwa Ikulu Chamwino, Dodoma, na kukemea tabia za baadhi ya watu wanaofanya mzaha kuhusu ugonjwa huo wa corona ama kuwatia hofu wananchi kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, akisisitiza kuwa watachukuliwa hatua za kisheria. Wakati taarifa hiyo ikitolewa, Watanzania wanaendelea kuchukua tahadhari, ingawa baadhi ya maeneo ikiwemo soko la samaki la Feri jijini Dar es Salaam bado kuna mikusanyiko ya watu. Upendo Michael anatuarifu zaidi.
Hii ni mara ya kwanza Rais Dr. Magufuli anazungumzia maambukizi ya virusi vya corona tangu Tanzania ilipotangaza kuwa na mgonjwa wa kwanza aliambukizwa virusi hivyo Jumatatu iliyopita, na sasa idadi ikiwa ni watu 12.
Mpaka sasa nchi yetu imebaini wagonjwa 12 ambao wamethibitika kuambukizwa ugonjwa huu wa corona. Kati yao 4 ni raia wa nje na 8 ni raia wa Tanzania. Wagonjwa wote isipokuwa mmoja ametoka kwenye nchi zilizokuwa zimebainika kuwa na maambukizi ya ugonjwa huo. Kwa bahati nzuri, wagonjwa wote wanaendelea vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hadi sasa hatujapata kifo chochote kinachotokana na corona. Vipimo vya leo vyote vilivyochukuliwa, hakuna aliyekutwa na maambukizi. Kwa maana nyingine, vipimo vya leo vyote vya watu 20 vyote vilikuwa negative. Hata mgonjwa wetu wa kwanza kupatikana na ugonjwa huu kule Arusha naye ameonyesha negative.
Hali kadhalika, Rais Magufuli ametangaza hatua zaidi za tahadhari zilizochukuliwa na serikali, ikiwemo kuwataka wasafiri wote wanaotoka nje ya nchi kufikia sehemu za kujitenga kwa gharama zao wenyewe kwa muda wa siku 14.
Tumeamua kuimarisha kamati ya kitaifa ya kukabiliana na ugonjwa huu ambayo sasa itakuwa chini ya Waziri Mkuu akisaidiwa na Waziri wa Afya. Wajumbe wengine watachaguliwa na Waziri Mkuu kulingana na umuhimu wao. Pili, kuanzia kesho tarehe 23 Machi 2020, wasafiri wote watakaoingia nchini kutoka kwenye mataifa yaliyoathirika zaidi na ugonjwa huu watalazimika kufikia sehemu ya kujitenga, yani self isolation, na kukaa huko kwa siku 14 kwa gharama zao wenyewe. Maelezo haya yatawahusu pia Watanzania wanaotoka kwenye nchi hizo ambao walikwenda kwa shughuli mbalimbali. Tatu, naelekeza Wizara ya Afya pamoja na mamlaka nyingine husika kuhakikisha maabara yetu ya taifa inaimarishwa kwa kupatiwa vifaa vya kisasa vya uchunguzi.
Rais Magufuli amewaonya Watanzania wasitumie milipuko ya virusi vya corona kwa kigezo cha kuacha kufanya kazi, swala ambalo limepewa msisitizo pia na mtaalamu wa masuala ya uchumi Profesa Anna Tibaijuka alipozungumza nasi kwenye kipindi maalum kuhusu janga hilo.
Jambo la msingi kwetu ni kuendelea kushikamana kama taifa. Na katika hilo napenda niseme kuwa pamoja na kuibuka kwa ugonjwa huu, nawahimiza Watanzania wenzangu tuendelee kuchapa kazi. Tuchape kazi kwa bidii ili kuijenga nchi yetu. Ugonjwa huu kamwe usiwe sababu ama kigezo cha kuacha kufanya kazi.
Kwa athari za kiuchumi unaona kwamba response imekuwepo, mshtuko umekuwepo, na mshtuko huo ni mzuri, lakini nasema usijenge hofu, kwa sababu ukijenga hofu tutashindwa kujipanga. Sasa lakini kuna sekta fulani ambazo kwa kweli itabidi serikali ziangalie kwa karibu, izilinde. Kuna biashara fulani itabidi zilindwe kwa sababu zitaathirika zaidi ya nyingine, na kadhalika. Lakini hakuna msiba usio na faraja. Katika yote haya, cha msingi mimi nasisitiza ni kujipanga bila paniki. Paniki haitatusaidia kitu chochote.
Kama ilivyo ada, Wakristo wamehudhuria ibada makanisani leo ila kwa kutii maelekezo na tahadhari. Nje ya kanisa la Mtakatifu John lililopo wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu, waumini wametii agizo la Baraza la Maaskofu Kanisa Katoliki nchini kwa kuchukua tahadhari, huku ndani ya kanisa taratibu za ibada zikibadilika, ambapo maji ya baraka yametolewa. Waumini wamepokea meza ya Bwana kwa mikono badala ya mdomo na wameitakia na amani kwa ishara badala ya kushikana mikono kama ilivyo ada.
Sisi tutakuwa na mfungo hapa siku ya Alhamisi na siku ya Ijumaa. Mfungo huo ni wa wanaparokia wote, lakini hatutakusanyika hapa. Ninawaomba sana kila mtu nyumbani kwake afanye mfungo huo kwa ajili ya kumwomba Mungu huruma kwa ajili ya ugonjwa huu ili usienee hata ukafika huku kwetu. Mfungo huo tumesisitiza walau kwa kushirikiana pamoja kwa sauti moja tutasali rozari ya huruma ya Mungu na tutasali pia Zaburi ya 51 kumwomba Mungu aturehemu ili tusipatwe na janga hili.
Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zimetajwa kuwa na wagonjwa wa virusi vya corona, ambapo kufuatia hilo mamlaka husika zikachukua tahadhari mbalimbali ikiwa ni pamoja na kukataza mikusanyiko ya watu. Soko la Feri ni moja kati ya soko lenye mikusanyiko na mwingiliano wa watu, na Azam News tumefika hapa, kubwa ni kuangalia namna ambavyo wamejipanga kuhakikisha kwamba wanaenda kujikinga na virusi vya corona.
Sasa tulianza kutoa elimu ya afya kwa ajili ya kudhibiti, kujikinga na huu ugonjwa. Tulitoa elimu tukaweka na matangazo katika kila kona ya soko. Alafu kingine pia tuliweka vitakasa mikono katika kila geti la kuingilia kwenye soko. Kwa hiyo kama mtakavyokuwa mtapita mtaangalia, tuna ndoo ambazo zina dawa. Kila anayepita na usimamizi wa askari wetu, kila anayepita ahakikishe kwamba ananawa mikono yake na ile dawa kwa ajili ya kuua virusi hivi vya corona.
Baadhi ya wafanyabiashara wametumia fursa ya mlipuko huu kujipambanua kiuchumi na kuanza kutembeza vifaa vinavyotumika kwa ajili ya kujikinga, ikiwa ni pamoja na ndoo kwa ajili ya maji ya kutiririka kunawia mikono. Kwa sasa dunia imeelekeza juhudi kubwa katika kupambana na ugonjwa wa virusi vya corona, ukizingatia wakati huu ambapo zaidi ya watu 13,000 wamefariki huku zaidi ya watu 2,000 wakipata maambukizi ya virusi vya corona. Toka Dar es Salaam, Upendo Michael, Azam News.
Katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro amesema kuna mgonjwa mwenye dalili za maambukizi ya virusi vya corona ambaye amelazwa kwenye wodi maalum katika hospitali ya Mawenzi mjini Moshi na tayari sampuli zake zimechukuliwa kwa uchunguzi zaidi.
Anaishi hapa lakini ni raia wa Sweden, ameolewa na Mtanzania na ni jirani tu, haishi mbali, nadhani hizi nyumba za huku juu, shanti hapa hapa. Kwa hiyo nadhani alikuwa ameenda kwao likizo, wakati anarudi akapitia Marekani kwa siku 14. Sasa hatujui ameshikilia Sweden au wapi, lakini hilo sio swala. Swala ni kwamba ameambukizwa, amegundulika alipofika KIA, na sasa yupo kwenye chumba chetu cha Mawenzi pale karantini. Kinachongoja sasa ni vipimo vyake baada ya kupelekwa maabara kule, vikitoka tutajua maambukizi ni makubwa kiasi gani.
Ni Anna Mghwira, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro.
Tukisalia kwenye suala la maambukizi ya virusi vya corona, mwandishi wetu Ramadhani Mvungi ameitembelea familia moja inayoishi katika eneo la Eso mkoani Arusha kuona namna inavyojilinda dhidi ya maambukizi hayo na kushuhudia watoto wa eneo hilo wakiendelea na michezo yao kama kawaida.
Ni katika eneo ambalo kuna mchanganyiko wa watu wengi. Muundo wa ujenzi wa makazi ya binadamu ni wa kukaribiana sana. Lakini hapa maisha yanaonekana kuendelea kama kawaida. Na katika viwanja vya michezo watoto na vijana wapo kwenye ratiba zao, na hasa wakati huu ambapo shule zimefungwa kwa muda. Na licha ya mikusanyiko hii, lakini akilini mwa watu hawa wanafahamu kuwepo kwa corona.
Akati ilivyoingia mimi ndo nasikia kwenye taarifa habari.
Kwamba
Ugonjwa wa corona. Ugonjwa wa corona. Anapata ugonjwa. Ukimshika mwenzako unapata ugonjwa na unapata ugonjwa.
Alafu unafanyaje ukipata ugonjwa?
Unaumwa. Unaumwa. Alafu unakufa. Shida. Unakufa.
Yaani corona ni ugonjwa ambao unaweza kuambukiza katika kama mmerundikana sehemu moja au nyingine.
Unaambukizwaje unavyojua wewe?
Mnaweza hata kushikana majasho. Unajua tena, alafu tena hewa.
Sasa nyinyi hapa wakati mnacheza hapa mnajikinga vipi na corona?
Sisi hapa ni tukicheza. Wengine sasa hapa tukicheza wanashikana, ndio shida.
Hali imekuwa mbaya.
Mambo kuteke riski hatuna.
Sawa sawa. Sawa, nashukuru sana.
Unaona hapa kuna maji, kuna dawa hapa nimeweka. Actually wakija kitu cha kwanza wanaonyesha kwamba wananawa mikono, maji pale wanayo. Na baada ya kucheza vile vile wanakuja tena wananawa hapa na kila kitu. Kuhakikisha kwamba ninasaidia hiyo tu ambayo naona liko ndani ya uwezo wangu. Kwa sababu siwezi nikapambana nao moja kwa moja eti wasicheze kabisa. Kwa sababu nimepambana nao lakini naona kama haliwezekani. Hii kitu ni passion kwa hao vijana kutaka kucheza na kuwa pamoja. Hatuna tukio baya la coronavirus katika mtaa wetu. Lakini kwa mazingira tulionayo ya mtaa wetu, ile tradition tulionayo, kwa mfano sisi ikifika jioni magenge ni mengi ya watu kula kula vyakula na nini. Nafikiri niseme tu kwa mtaa wetu inabidi tuwe waangalifu sana.
Ni sehemu ya ujumbe muhimu katika kuhakikisha kwamba Tanzania, Afrika na dunia inazidi kuwa salama zaidi ili kutokomeza ugonjwa huu. Mimi ni Ramadhan Mvungi nikiripotia Azam TV kutoka hapa Arusha.
Katika eneo la Afrika Mashariki, Uganda nayo kwa mara ya kwanza imetangaza kuwa na mtu aliyeambukizwa virusi vya corona, lakini hali ni mbaya zaidi na isiyoimarika nchini Italia, ikiwa na watu zaidi ya 4800 waliofariki dunia kutokana na maambukizi ya virusi hivyo. Kufuatia hali hiyo, Cuba inatangaza kupeleka msaada wa madaktari Italia kusaidia juhudi za kunusuru maisha ya watu, na linakuwa taifa la kwanza kuisaidia nchi hiyo iliyokiri kuelemewa na idadi kubwa ya wagonjwa wa corona. Mbali na Tanzania, nchi nyingine za Afrika Mashariki ambazo tayari zilikuwa zimeshatangaza kuwa na maambukizi ya virusi vya corona ni pamoja na Rwanda na Kenya.
Dunia inaendelea kutikiswa na virusi vya corona ambavyo vinaendelea kuripotiwa kila uchao kwenye maeneo mbalimbali duniani. Waziri wa Afya wa Uganda anajitokeza mbele ya waandishi wa habari kutangaza kwamba janga hili tayari limebisha hodi nchini humo.
The Ministry of Health.
Wizara ya Afya inauarifu umma kwamba Uganda imethibitisha mtu wa kwanza ana maambukizi ya virusi vya corona yanayosababisha COVID-19.
COVID-19.
Nchini Italia hali ni tete zaidi. Licha ya amri ya kutotoka nje, bado idadi ya watu wanaokufa ndani ya siku moja ni kubwa kuliko eneo lingine lolote duniani, na sasa inakaribia watu 5,000. Kilio cha Italia yenye wagonjwa zaidi ya 50,000 wa COVID-19 angalau kimesikilizwa na Cuba, ambayo inatangaza kutuma madaktari kutoa msaada eneo la Lombard ambalo limeathiriwa zaidi na virusi vya corona. Madaktari hao wanaagwa kwa tafrija maalum kabla ya kuianza safari kutoka Havana kuelekea kwenye jukumu la kusaidia maelfu ya watu walioathiriwa na virusi vya corona. Hispania ni ya pili ikifuatia Italia barani Ulaya kuwa na idadi kubwa ya vifo. Zaidi ya watu 1700 wamekufa kutokana na janga hilo, Akiwemo rais wa zamani wa timu ya Real Madrid Lorenzo Sanz aliyeiongoza timu hiyo kubwa na maarufu ya mpira wa miguu mwaka 1995 hadi mwaka 2000.
مسئولان آمریکایی هم دروغگو هستند، متهم انداز هستند، وقیحند،
Sura ya mzozo wa kisiasa kwenye mapambano dhidi ya virusi vya corona nayo imeanza kujitokeza wazi wazi baada ya kiongozi mkuu wa kidini nchini Iran Ayatollah Ali Khamenei kukataa msaada kutoka Marekani, akibainisha kuwa kamwe nchi yake haiwezi kupokea msaada wowote kutoka kwa adui yake.
طماعند، شارلاتانند. حرکتاشون، حرفاشون شما میشنوید شارلاتانی حرف می‌زنن. هم اینجوری هم و هم البته در کنارش ظالمن، سنگدلن، به شدت بیرحمن، تروریستن.
Khamenei amesema Marekani itumie msaada huo kupambana na virusi hivyo kwa sababu nayo haipo salama. Na licha ya Wairani zaidi ya 1600 kufariki dunia kutokana na maradhi ya COVID-19, haiwezi kuuamini msaada wowote kutoka Marekani.
حالا سران آمریکا گفتن که ما حاضریم که از لحاظ درمان و دارو.
Takriban watu bilioni 1 duniani wamejihadhari kwa kukaa nyumbani bila kutoka nje hii leo, wengine wakitia agizo la kutotoka nje kujiepusha na maambukizi ya virusi vya corona ambayo yamesababisha vifo vya zaidi ya watu 13,000 na zaidi ya watu wengine 300,000 kuambukizwa.
Wakati Italia ikitangaza kuelemewa na hali ya maambukizi ya vifo vya corona, muda mfupi uliopita nimezungumza na mwenyekiti wa kamati ya diaspora ya Watanzania nchini Italia, Nsangu Kaguta, ili kufahamu hali ilivyo sasa.
Hali ni tete kwa sababu tukilinganisha tarehe 5 mwezi wa 3 kesi zilikuwa ni 3858 na mpaka hivi jana kesi zimefikia 53,578. Kwa hiyo utaona jinsi gani ambavyo hili jambo limezidi kuwa serious zaidi na maambukizi yameongezeka.
Kutokana na maambukizi hayo labda na hiyo idadi ya vifo, kuna Watanzania wote wapo katika idadi hiyo?
Mpaka sasa hivi kwa kweli tunashukuru sisi kama viongozi na kwa kweli Mheshimiwa balozi wetu wa Roma, Mheshimiwa George Madafa amekuwa akifuatilia kwa karibu sana kupitia viongozi wa Tanzania kujua karibu kila siku kujua hali za Watanzania wako salama na kuzidi kutia msisitizo kwetu kama viongozi tupeleke taarifa hizi kwa wenzetu kuhusu kuzingatia masharti yanayowekwa na serikali na hasa hususan hichi kipindi cha mlipuko.
Kufuatia hali hiyo sasa ya idadi ya vifo na maambukizi mapya yanazidi kuongezeka na makatazo ambayo serikali imetoa kwa wananchi wa Italia, wameweza vipi au wanaweza vipi kuendana na hali hiyo?
Tuko kwenye karantini watu wote kwa sasa. Sehemu ambazo ziko wazi ni sehemu za muhimu zenye mahitaji muhimu ya binadamu kama supermarket, pharmacy na petrol station kunakouzwa mafuta. Otherwise ni ngumu ngumu kwa kila mtu, lakini watu wanajitahidi kufuata masharti yaliyowekwa. Leo utakumbuka ni siku ya 28 tangu tuwe katika karantini.
Na unafikiri labda idadi hii kubwa inavyozidi kuongezeka kila siku na vifo vinavyozidi kuongezeka, unafikiri labda tatizo lilikuwa ni nini? Ni watu hawakuzingatia masharti au huduma za matibabu hazikuwa sahihi?
No, unajua unapoingia ugonjwa mpya, kwanza serikali si rahisi sana kufunga kila kitu kwa mara moja. Si jambo sahihi kwa kweli. Vile vile nadhani vile vile sisi kama wananchi tuna sehemu kubwa sana ya kushiriki katika kuepusha hili janga. Inawezekana kabisa kwamba kulikuwa kuna kitu kama dharau mwanzo, lakini si kwa serikali. Serikali iko very serious yani.
Bwana Kaguta, wewe ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Watanzania huko Italia. Labda sasa kutokana na hali hii unawaambia nini Watanzania ambao tuko huku Tanzania na ugonjwa huu tayari umeshaingia? Watu waishi vipi kutokana na uzoefu ambao mmepata huko?
Kwa kweli jambo la kwanza ni kutaharuki, na la muhimu zaidi nimeliona linalofanywa na wizara kutoa elimu kwa watu. Elimu ni jambo muhimu ambalo ndio kinga hasa ambayo itatusaidia sisi kuweza kushinda hili janga. Kwa hiyo ni kufuata masharti ya wizara na serikali na kuwa makini na kuacha mzaha katika hili jambo ambalo ni la kidunia.
Ni Nsangu Kaguta huyo mwenyekiti wa kamati ya Watanzania nchini Italia. Unaendelea kuangalia Habari Wikendi. Jina langu ni Rehema Salim. Naam, unaendelea kuangalia Habari Wikendi na sasa moja kwa moja tunaenda katika utabiri wa hali ya hewa.
Naam, hujambo na karibu katika dakika chache za utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Mohamed Salim na tunatarajia kwamba usiku wa leo mvua zitakuwa ni katika maeneo machache tu, ilhali maeneo mengine yanatarajiwa kuwa na hali ya ngurumo za radi, na maeneo ambayo yanatarajiwa kuwa na hali ya mvua ni maeneo ya pwani ya kaskazini, ndio tunatarajia kutakuwa kuna hali ya mvua, vile vile pwani ya kusini na maeneo nyanda za juu kusini, lakini maeneo mengine yaliyosalia yatakuwa na hali ya mawingu na hakutakuwa na mvua usiku wa leo, huku mamlaka ya hali ya hewa ikitoa tahadhari ama angalizo la vipindi vifupi vya mvua kubwa katika pwani ya kaskazini. Tuiangalie kesho, ni tunasema kwamba kesho mtawanyiko wa mvua utakuwa ni nchi nzima, ambapo tunatarajia maeneo yote ya nchi yatakuwa na hali ya mvua, na katika maeneo ya pwani ya kaskazini tunatarajia kwamba kutakuwa kuna hali ya mvua tukazoambatana na ngurumo za radi, huku tukitarajia kwamba viwango vya juu vya joto kufikia nyuzi joto 31. Na maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajia kwamba pia kutakuwa kuna hali ya mvua, lakini mvua za hapa ni mvua nyepesi na vipindi virefu vya jua. Maeneo yanayozunguka ziwa Victoria tunatarajia kwamba kwa siku ya kesho kutakuwa kuna hali ya mvua tukazoambatana na ngurumo za radi na vipindi vifupi sana vya jua. Hali hiyo pia ikitarajiwa kule katika maeneo ya magharibi mwa nchi, tunatarajia pia hali ya mvua tukazoambatana na ngurumo za radi na vipindi vifupi vya jua. Singida na Dodoma mvua zimekuwa zikinyesha kwa muda sasa na kuleta athari kadhaa, na mvua hizo zinatarajia kupungua kidogo, kwani tunaona hapa katika ramani yetu kesho kunatarajiwa kuwa na mvua za rasharasha tu, si mvua kubwa, lakini katika mkoa wa Morogoro tunatarajia hali ya mvua tukazoambatana na ngurumo za radi. Maeneo ya nyanda za juu kusini tunatarajia kutakuwa kuna hali ya mvua tukazoambatana na ngurumo za radi. Tumalizie kwa kuiangalia pwani ya kusini, nini kinatarajiwa? Tunatarajia hali ya mvua pia tukazoambatana na ngurumo za radi, ilhali katika mkoa wa Tabora tukitarajia wenyewe watakuwa na vipindi vifupi sana vya jua. Na huo ndio utabiri wa hali ya hewa. Tuzingatie angalizo lililotolewa na mamlaka ya hali ya hewa la vipindi vifupi vya mvua kubwa katika mikoa ya pwani ya kaskazini.
Naam, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Isack Kamwelwe ameruhusu magari kupita rasmi baada ya majaribio kufanyika hapo jana katika daraja la mchepuko la mto Kiegea lililojengwa baada ya daraja lililokuwa kuvunjika na kusababisha usumbufu kwa watumiaji wa barabara ya Morogoro Dodoma wanaosafirisha mizigo pamoja na abiria ndani na nje ya nchi. Robert Mayungu amefika kwenye daraja hilo.
Hatimaye agizo la Rais Dr. John Pombe Magufuli la siku 7 barabara ya mchepuko ama daraja la mchepuko katika eneo hili liwe limekamilika. Tayari agizo hilo lilitekelezeka ndani ya muda.
Hii njia ya mchepuo tumekamilisha juzi, jana tukafanya marekebisho na magari yalikuwa yameanza kupita tangu jana. Na leo kama mnavyoona hili basi linapita na magari mengine yanapita katika njia ya mchepuo ambayo imejengwa kwa uimara wa kutosheleza, na matarajio yetu siku mbili zijazo yatakuwa yanapita magari mawili yanapishana. Wale vijana 12 aliyosema wasimamishwe kazi walisimamishwa tarehe 17. Kwa hiyo tayari wameshapumzishwa ili kupisha uchunguzi.
Najua Morogoro kuna challenge nyingi, lakini wahandisi wamesoma ili waweze kutatua changamoto zinazowakabili katika maeneo yao, kwa sababu sisi sio washereheshaji, sisi ni watendaji. Kwa hiyo tumejiandaa.
Kufuatia agizo la Rais Dr. John Pombe Magufuli la kuundwa kwa tume ndogo kwa ajili ya uchunguzi endapo kama watumishi hawa ama wahandisi hawa 12 walisababisha hasara aina yoyote.
Tuliunda hiyo timu, imeanza kazi tangu juzi kwa muda wa siku 7.
Ndio tunatarajia itafanya kazi hiyo.
Kikamisha hapa chini tutalivunja hilo lililopo na kujenga pana zaidi ili sasa liwe kubwa zaidi na lipitishe maji kwa wingi zaidi na katika muda mfupi ujao.
Umuhimu wa barabara hii ni mkubwa sana, kwani ni barabara ambayo hutumika kusafirisha bidhaa za aina mbalimbali kwenda nchi jirani. Kutoka katika eneo hili la daraja la Mto Kiegea, Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.
Naam, taarifa hiyo Robert Mayungu ndio inatukamilishia habari wikendi kwa leo. Kwa niaba ya mwenzangu Claudia Mwakatobe pamoja na Mohamed Salim, hatuna la ziada kutoka hapa Habari Wikendi. Asanteni, na saa 2:30 tutawaleteni mezani ya wiki, ambapo leo tutajadiliana kwa kina kuhusu ugonjwa wa corona.